The mic is on now. So we want to do some cleaning. I don't know whether kutakuwa na kelele ya music plus whatever I'm talking about. Just come in. Nataka kuvaa mic. Unajua valia mic huku bana. Kuna motion sensor. So today I'm with this big man. Utavaa aje? Iko loud though. Nipunguze. Wewe utaamua vile utaivaa. Ah, iko 4, 4 iko sawa. So either uweke magnetic uipin kwa magnet ama hata tuingie live. Ikiwa tunafanya cleaning hapa live.
Hello guys, this is Omwoyo Onsinyo.
But you're confused. Inakuja kwenye huko, inakuja huku. No, si hivyo like usonge.
I'm testing something. I want to see if this, what is it called? This thing.
Stand.
This stand is able to recognize me and move as I move.
But then if you go itakufuata kwenda kwa jikoni.
But good. Now, I like it. You see, there's no one behind the scenes who's moving it. It's trying to move and go towards where I'm going to. Na even nime hijack maze. So today is on a Sunday. Kwanza, I have a YouTube channel maze. It's called Omwoyo Onsinyo. I've traveled a few places. Ingia pale. Hii sura noma hivi, ingia pale uone kazi nawafanyishanga. Natembeanga. Mniambie kaa content yangu ni kali. Maze niko at 154 subs. Ingia pale mpige mnifikisha at least so mbili maze. Najua bro kwa 1000 lakini mimi nahitaji tu so mbili. Alafu tuone tukiongezekanga. Alright? So bro ndo na clean hapa sito. Me I'm doing some laundry behind the scenes. Unfortunately hii gimbal haiwezi jisongesha, nionyeshe nini inaendelea pale nyuma. But so hii ndio place yenye bro anapanguza. Alafu unashangaa niko familiar eh? Hiyo nikuonyesha penye niko. Ndio huyo. Alafu huyo ni mama. Alafu huyo ni mimi. Alafu huyo ni mama. Alafu huyo ni mimi. Alafu hii ni family. Bro akuja aonyeshe zake ni gani, but zake ako somewhere hapa, yeye ameweka zake hapa kwa TV stand, hamwezi iona. Let me try something. Oh, no, hamwezi ona. Good, have a good one. Acha nijaribu kuepa ndio isinitafute.
Yaani unajua leo ni Sunday. You need to go somewhere, si ndio?
Bado tuingie live.
Niingie live.
Ingia YouTube live.
Mimi napenda nini?
Ati?
Wacha ikuwe long form.
Ha?
Wacha ikuwe long form video. Kuna vile live kidogo.
Mazee ungeingia live, ama ningeingia live na hii simu yako. Alafu tuweke sub count hapo.
Cha kwanza tumalize cleaning.
Shika yako kwanza tupige pige hapo cleaning.
Enjoy.
Tarang! I'm back. Hadi gimbal limeshtuka.
Ilikufuata kuja huku?
Imetingizika.
No, like hiyo time ulikuja. Here comes the water.
Ona huko, ona gimbal.
But then itaanguka. But then mtu mopa anaitwanga Dobi. Oh, Dobi ni wa kuosha manguo. So guys, today I'm gonna clean bana. Alafu tunaona kama tunaweza tembea hapo majioni. Imekuwa tunaona kama tunaweza tembea hapo majioni.
Sawa, endelea basi.
So this guy kuna channel anajiita Omwoyo Onsinyo, nimesikia akiwaambia. If you're watching this, enda uangalie channel yake. By the way, this guy, I'm his motivation, lakini the guy just hit the ground running. Alifanya video zingine hapo wazimu. Go and check them out. If you wanna see about Kericho, about Ruiru, about Ngong, ulikuwa umeenda wapi tena?
Tatu City.
Tatu City, hizo places zote. Just check, go check them out.
Hadi Sironka place. There's a very hidden gem in Nairobi. Actually, ile si Nairobi, mazee, ile ni sijui how many kilometers from Nairobi. But it's a good place. Ingia pale muangalie hizo places zote, muone vile tulijibamba tukiwa hizo place.
It's 2026. Sija shoot za 2026 bado, but ni kamera najaribu kujipanga story ya kamera kiasi na story ya time. So time ikiingiana kamera ijipate, mazee piga vitu kali.
Huyu jamaa asiongee juu ya kamera. Right now I'm using my phone. That is a phone. Atumia hata simu yake.
Sijui niwapeleke nionyeshe laundry juu ndio inanipeleka kitchen danger.
Imekupeleka? Nyie endeni.
So hii ni washing machine moja. Let me see if you can see this one. Hii ni ya pili.
But they need to know you are doing laundry sometimes back. Safi laundry.
So hapa ndio kazi inaendelea. Yangu ni automated mazee. Mimi siwezi shika mopa mazee, acha vijana wadogo washike mopa. Mimi yangu naekelea ma outfits pale zinajingarisha. Nikicheki kama kuna kitu tunaweza kula kula hapa mazee.
Give us time.
Mazee na muwatch hiyo video, show mabeshte zenu, ingia mu like, support mazee wase wana grow ka sisi. Ukiwatch hiyo video ikikubamba, watch na mabeshte zenu, waambie wa subscribe, acha tu grow mazee pamoja. Si ndio? Juu mazee kama mimi nilianza nilicheki huyu msee mazee anapiga YouTube pale, nikajiambia why not me? So nikaingia nikapiga, ilikuwa na scoop my views pale. I think the least views niko nayo ni 500 and something and the most ni 1.1K views, but subscribers 154. Mazee watu walikuwa wanajibamba wana watch alafu hawezi subscribe.
On the other hand, mimi niko na masubscribers wengi lakini views bana sifanyi views.
This is 2026. This is 2026. 2026, ingia kwa video zangu, subscribe Omoyo Onsinyo. Ukicheki video za Benji pia watch mazee. Juu sasa yeye alikuwa na struggle na views, mimi nilikuwa na struggle na subscribe account. But that said and done, hii video mazee mtaicheki mapema na hii itakuwa kazi yetu mazee, tuna entertain, tunawapigia video kali kali. But in the meantime, hebu watch huyu jamaa akifanya kazi yake safi hapo.
Sasa nichukua tu. So tuna mop mop huku living room. And then tukimaliza sijui naenda aje. I don't know what I should go and look for. Ile life ya kukaa bila sasa nisiseme ile ajenda nyingine. But it's fun. Hii si kama kuinama. Yara nikiambiwa ni mop kila siku naweza nikamop nyumba kila siku, lakini ile story nyingine eti inafaa kuinama, niiname, niiname huku chini. It can be hectic. So guys, if you're watching this video, I don't know whether you've watched all the other videos. I'll be posting lifestyle. Remember the first video that I did this year, nikasema this year nayo consistency, hata kama ni nini, lazima bana nijaribu niweke ka video hapo. So wewe kama umepatana na hii video and it's your first time, please subscribe, like this video. And by the way, the first thing you should be doing to any video you watch, kama video inakubamba ama ni kitu unaona like unaweza watch, you need to sijui kama mop vizuri, mniambie. You need to like that video. Inaonyesha watu wengine. No sharing, unaweza kosa kushare. But now just subscribe and like. So ukilike hii video ni kama umeshare. Sambamba? Yes, andika hiyo chini. Ukilike hii video ni kama umeshare. So the moment just watch, just like, and then you see how the day goes. Okay, and then something else. Hii pepa imetoka wapi? I don't know whether you were watching my videos on when I was home nikifanya vitu za country living. I had a beans project. Hiyo project ilikuwa sawa by the way. Something about farming. I don't know whether you guys have ever tried farming. Is there any Gen Z watching this video na amejaribu farming atuambie the experience? I did beans. The video is online. Iko video kama ya 4, ya 5, ya 7 hapo chini. Nini?
Simu yangu.
Simu yako? Hey, guys, sijui kama mmewatch hizo video za farming, itakufuata. Imefuata kisogo bana.
Hey chat. Hey chat. Hey chat.
Rudisha hiyo kisogo yako hapa bana. Ai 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 ai, hivyo sasa. Good. So.
So guys, if you're a young Gen Z na you've tried agriculture, hebu tuambie bana vile hiyo kitu iko. Actually, I planted kwa hiyo video, you can just go and watch it. Nilipanda gorogoro 7 za maharage and then nika harvest gorogoro, sijapima so far nimeuza 8. Na nilikuwa nauza gorogoro moja 250. And it's actually, let me give a big shout out to my friend James. There's a friend of mine, my classmate. Like, I just posted, oh, nime harvest beans, and then the guy was like, "I want some. Nipatie gorogoro ngapi? Unauza how much?" And then he just bought some. Shout out James to you. You're a true one bana. Hiyo sawa nikaweka kwa mfuko, hata nishakula nimemaliza. Madhe juzi ameuza gorogoro nusu, akaniambia ameuza gorogoro nusu 150. Eh, mama. Lakini bana, agriculture is a good thing. I don't know whether if there's any Gen Z who has tried agriculture. Give us your experience. Nataka kujua experience yako imekuwa aje na mambo ya shamba juu. Actually this year nimeona wase walikuwa wamepanda mahindi, ile kiangazi imepiga. Oh my. Hadi wamezikata, wamezivuna. Because hakuna hopes by the way. Saizi kila mahali ni vumbi. Kila mahali ni vumbi. I don't know whether it's raining in Kisii right now, but it's supposed to be raining. Kisii is blessed. Na hizo masehemu za Nyanza, inakaa fun kumop. So if there's any Gen Z who has ever tried farming, and if there's anyone around Kisii who has tried, especially the scheme, yenye amejaribu kupanda coffee inaitwa Batian, just tell me. I wanna try that one. I want something yenye si lazima ukue hapo kila time eti unaichunga from January to January. And one thing about farming, anyway, we are in the city right now, we're not supposed to be talking about farming, but if you have any insights. So, leo sijui niende kutembea wapi. I'm supposed to look for some viatu za kuvaanga. I'm one guy mwenye nimezoea kukua too official, like nikiwa kwa nyumba ni kwenye hata kama ni kuendea nyanya nje ama kwa mama mboga, just find myself dressed like I'm going for a job anyway, so somewhere. I don't know. We are almost done here. Nimeachanisha huku.
Ukikama hivi ukuja na hawa wasee mazee, wakuja wanicheki hapa pia. Najaribu kuingia live lakini mazee hakuna hata viewer moja.
Umeingia live?
Eh, hapa mazee lakini hakuna viewer. Ama wasee wako church.
Oh, leo ni Sunday, watu wako church bana.
Ni kama.
Yetu iliisha jana. Alafu guys, the way we tried the laundry business. Laundry business. The first client, huyu bro wangu hapa alianzanga busy ya laundry. Kuna giza giza hapa, I don't know what we'll do. But anyway, vumilia tu hivyo, kubali tu story isonge songe. There's a busy ya laundry. So vile ameanza ma clients wa kujanga, and then he posted it on Facebook. So after kupost on Facebook, the first client ever kukuja, huyu jamaa alikuwa job. Na mimi nilikuwa half term. Si nilikuwa half term. Nilikuwa nafunza shule fulani hapo Juja Farm.
Yeah.
Shule nyingine hapo fit. So nilikuja half term and then tukapostingi Facebook. Kidogo kidogo kuna madha fulani hapo akasema, mko wapi kujia nguo?
I'm doing laundry.
Kwenda kupima ilikuwa 22 kgs.
Mazee,
22 kgs na kilo moja hiyo time ilikuwa 70 bob. Hatukuwa tumepandisha bei 70 shillings. Nilifua. I thought it was going to be easy. Nilikuwa kutoka around saa 3 hadi saa 10.
tulikuwa karibu tuchizi.
Juu lazima useparate, uweke nguo za white kando, uweke any other color kando and etc etc. Ambia wase wako wenye wako live hapo ama umezima live.
Bado wako mazee. Piga like hapo.
Wao ambia aende kwa Benjii 254
Hebu chat hapo tuambie kile tunafanya. Tunafanya laundry hapa saa hii mazee. So tunafanya laundry.
na general cleaning.
Kuna outfits ziko hapo na general cleaning. So karibuni. Let's tell you more about these laundry machines.
Alafu
Niambie mazee, niko na machine fulani hapa Legacy, lakini hii mzee inapiga kazi safi.
Kuliko ingine hapa yenye iko automated.
This guy is engaging some guys on his live video on YouTube.
Let me show you something.
Na amevaa microphone yetu, so he's making noise.
Musiende, musiende. So niko na machine moja hapa. Hii ni automated. Alafu na hii ni zile mzee mzee. Mazee, lakini this one hii inapiga kazi fulani safi mbaya. Sijui ni kwa nini. Hebu piga like hapo, subscribe. I'm here for your subscriptions. Piga subscriptions.
Aya, I hope iko nifuata kuja kwa room. Oh, iko hapo.
Subscribe.
So this on a Sunday bana, this thorough cleaning. Unamopa hadi chini ya kitanda bana, usipate mambo imekuwa live. Vulai, that's what you say. Majamaa, life ya Nairobi inawapeleka aje, especially those who are hunting for jobs. Ni kutafa hapa nje, si joke.
Mazee, msishangae juu ya background.
So if you're looking for a job bana.
Inakaa funny. So pale I'm on YouTube live. Niko hapa napiga laundry yangu hapa safi.
Ambia watu wako wa live wa subscribe hapa na wakuja kuwatch wakitoka kwa live yako.
Kuna machine nyingine pale. But hii hupiga kazi safi mazee. It's a bit manual but hii hupiga kazi safi sana kuliko ile nyingine pale. So ndio sababu nimequeue outfit zangu hapa ni kiasi, nishaosha manguo mob, so hizi ndio zimebaki. So kuna zingine ziko ndani but hapa haina kazi yote sahi for now, so we can as well close it. Ndio tubaki na hii laundry, laundry, laundry. It's laundry day. So ingia pale, piga, hebu ambia wale wasee ni aje. Ambia wale wasee kwa live yangu huko Omoyo Onsinyo, hebu ulize how do you like it? Sasa watatu, thanks for the like. Thanks for the like mazee. Thanks for the likes. Please say something. I'm doing laundry over here and I'm filming a video behind me, and I'm about to tell you more about laundry, especially using I'm using a Braham machine, a bit manual, and I'm using a Von automatic machine. Both of them are top loads, so I'll tell you more about them, but keep liking as I get ready to show you what you're doing here. So keep liking, please subscribe, tell a friend to tell a friend. Welcome to this live. Let's get to 15 viewers, and then I'm going to teach you more about laundry and what I'm doing. All right. So this is just home laundry. I'm telling them. I'm telling them I'm doing laundry. Yeah, guys, say something, please. W's on the chat. Are we winning on the chat? Please, 2 likes. Thanks for the 2 likes. Please subscribe as well. Please subscribe. Say something on chat. Sema kitu bana, sema kitu kwa chat before tuanze kulearn maze. Tuko 6. Before tuanze kulearn, say something on chat. Jitambulishe, where are you watching from? Welcome. Ama unaweza kuwa umesikia.
Hata hapa ipanguze after Yeah, after laundry.
After cleaning. Hey, kameramani, umeenda wapi na kamera? I'm here bana. Wala nimechukua. Nimekuja hivi. Kameramani. Mazee, hii live mazee leo inafikisha watu 6. Wana drop kiasi, wanarudi.
So guys, it's on Sunday. Sasa nimesema it's on Sunday. Sasa hizi ni saa ngapi? I'm uploading this video right now. I'm not gonna edit it. I'm posting it to you right about now.
How long do you want it to go? Because you've ama we do the laundry. Do you want to cook for them?
Kukuki itakuwa video nyingine. Unajua sasa YouTube.
Unafanya video ya cleaning kando, unafanya video ya kumop kando. Pengine uchukue uonyeshe vile nguo zina spin hapo ndani. Oh, yes, si nini spin?
Oh, hiyo.
And then guys, so
So sijui nichukue hizi a bit dark ones niziweke hapa,
guys, a question for you.
but I don't like this
Acha nizime hii ya automation iache kuzunguka sasa ni I want to take control. So let me ask you one simple question. Kama kuna msee ako na laundry machine, acha nifunge hii stand. Nizime hapa.
majembe majembe.
So kama kuna msee hapa ako na laundry machine, especially this one. So hii yenye iko hapa yenye inaosha na yes, aje. Belt ya hii stuff ya hii manual.
Manual.
Belt ya hii stuff iko loose. Ile ingine ilikuwa imekatika, so tukaita fundi aweke, yenye aliweka inakaa loose. If you know anyone utuplug naye, ama kama wewe ni plug mwenyewe tuambie unatumia. Okay, ile ni belt ya ile belt ya huko chini. And then Braham
Hebu onyesha ni brand gani. Alafu pia kama kuna mtu anaweza explain to why this is a Von VAW 12T or whatever. I hope you can see this particular one. So you can see from the dashboard it's fully automated. You can see hii tanki yake mazee ni heavy, inakaa clean, ni mzito vizuri, but si thara kama hii mashine.
si tara.
Hii ni mashine iko very manual. Ukiangalia ndani hakuna vitu mob about it. Haina drum or anything. Hiyo ndio container ukiweka ma outfits zako zinaoshewa hapo, but inang'arisha manguo sana sana sana. So who can explain? Maybe sisi hatufanyi kazi poa, sisi hatujui kutumia, but this one.
There's someone who told me, unaona hapa kwa either strong, speedy, gentle, normal ama standard. But okay, yetu inakuanga kwa normal many a times.
So we try something else, eh?
Yeah.
Maybe let's try. So nitaweka manguo hapa, but hata nikiweka bado nitarudia. So what I'm doing is I'm going to put it on. Ama hii si ya machine.
Unaweka ingine. So hapa ni experiment tu. Guys, please subscribe to this YouTube channel. Kama inakubamba, I'll be bringing more content. Nilisema this year nayo hakuna kuangusha. Consistency lazima muhimu, ni kujituma, we post anything and everything. Imewaka.
Yeah, so nimeweka maji nimeweka ikuje level 3. Hapa ndio umeniambia ni change, so I'm going to put it.
Tuweke chini, tuweke level 1 ndio ichukue muda mfupi kuweka maji. Juu actually huitumii sana. Hii okay, hii inakaa fiti for duvet. Ni poa kwa kuosha duvet.
So itachukua 18 minutes. So what I'll do, because siamini sana mazee, last week nilichukua shati yangu nikaioshea hapa, nikamaliza, I think sikuweka down or something, so ilikuwa a bit late. Nikajua machine imefanya kazi yake fiti. On Monday nikapiga outfit yangu baridi, nikaenda ofisi. Mazee, ile jasho nilikuwa naisikia ikinuka.
Sema kunuka jasho. Hey!
So siamini sana, but I'm going to put it on strong venye bro amesema. Let's see how it goes. So tuko na detergent box, but we don't really use it because huwa ina clog hapo sana. So nitaifunga alafu
Hebu fungua.
so unaona zinakuwa inabakingi hapa na so nitafunga alafu nitaweka detergent directly.
Actually there's a video that I did kwa hii channel bado nikionyesha vile hii kitu inawaka. Kuna time niliosha manguo nikitumia hii machine, this same one.
Yeah, so what it does currently, nimeweka on wash peke yake. So iko na option ya ku preset, kusoak, kuwash, wash and rinse, wash, rinse and spin. But so far nimeweka kwa wash peke yake, so that ikimaliza after 18 minutes ita pause, haitaendelea kuspin, haitaendelea ku rinse. That way Tunajaribu kuangalia hizi outfits kama zimeng'ara. Hizi nguo zangu ndio nimeweka hapa. So nimeweka nguo mbili peke yake. I want to see kama itang'arisha. Another thing I'm going to do, sitatumia detergent box, nita spray my Omo. Actually natumia jina Omo kumaanisha powder, soap powder or something, eh?
Sasa ndio hapo juu.
Yeah. So Omo ni brand, but it's called what? Detergent powder. Yeah. We are not marketing them, but it's what we normally use. So that is what I'm going to put it here. Alafu tuone maze
Hivi nikifika 30 minutes natoa. And then tufanye ingine tena. Hey, stand ni amaze.
itaanguka sasa. So wacha ikuwe tara sasa, tuone vile itakuwa.
Mwenye uwanja wake kaingia sasa. Which is the best meme? Which is the best meme, guys? Haiwezi enda, inajua mwenyewe. So guys, thank you for watching to this far. Maybe you'll see another one in a few. Juu hata tujatest tuone kama mic zinaongea vizuri. I might do more videos today. Nilisema this year ni kupost ma video, ma video, ma video. Juzi nimeanza inaitwaje? Nimeanza show fulani hapo. It's tough. Ile siku italaunchiwa ndio tuambie hiyo show inaitwaje na how it's working. Ah, your guys are live.
Karibuni. Oh, someone is saying something
Someone said hi. Hi there.
Hi there.
Like hapo na useme kitu. We are taking a video kwa channel nyingine hapa.
Yeah,
Ay, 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 yeah. Sasa nilikuwa nimesahau nini ilikuwa hapa. Say hi once you get into the live chat.
Ndio. Amesema hi.
Amesema hi. Ah, we love you too. Hi, how are you? Huyu ni Abdi Omar Mohamed.
Abdi Omar Mohammed, we love you too maze. Piga subscription.
Wairimu.
How do you like the live stream so far?
We,
Unajibamba? Tunafanya some house chores sasa, tunafanya laundry.
kuna huyu Wairimu Ndegwa. Wairimu Ndegwa, hi.
Raymond Legos, hi.
Yeah.
Subscribe 1234 said hi, hi. The seven of you mazee, ingia hapo tuambie something. Do you like what you're doing? So currently tuko tunafanya laundry hapa and we want to show you a few things, but tusalimie kwanza.
Show them a few things.
So tunafanya laundry sahi, tunazifanyia in our kitchen. So we are using this machine inaitwa Braham BWT 120H.
So guys, have a good one.
Alafu tuko na Gasheri.
Let's meet on another video.
Gasheri masi, hi.
And bye. Gasheri amekuja. Say hi to Gasheri.
Karibu karibu, Gasheri amesema hi mazee.